Ni vizuri wakamaliza hilo, wapige hatua, waangalie, kwa sababu mimi najiuliza kama kuna kitu hiki kizuri na hiki kinashindikana, si ni swala kukaa watu wakalimaliza wakasonga mbele? Haiwezekani watu kawa watu ambao mnajielewa afu ikawa kila siku vitu haviwezekani. Mimi siliamini hilo.
Jembe, ulimposti Dimitar Pantev, meneja Matatu, uliandika tu kocha basi, baada ya kuwa amepoteza mchezo wake dhidi ya Stade Malien. Baadaye ama siku mbili mbele tukaona makubaliano ya pande zote mbili yamekubaliana. Lakini mwenyewe ameomba apewe muda. Kama angepewa muda kuna kitu angeweza kukibadilisha ndani ya Simba. Simba wako sawa kumwacha Dimitar Pantev kuondoka kwenye nyakati hizi?
Pantev amewalazimisha sana Simba wamuondoe. Mimi niliposti kwa sababu nilikuwa na maneno mengi ya kusema, lakini nilihisi yasingekuwa ya kiungwana. Na kwa sababu mimi natoka kwenye familia ya watu waliofunzwa na heshima sisi kwetu ni namba moja. Kwa hiyo niliamua kuheshimu. Maana nilikuwa na maneno naweza kusema huyu kocha baba baba, huyu kocha baba baba, huyu kocha. Lakini sasa nikaona kama si sawa sawa. Kwa hiyo nikasema tu kocha. Nilikuwa na mengi na including ningeweza kusema kama Simba wataendelea kumwacha basi watakuwa hawajitambui. Kwa sababu unajua kama Simba safari hii watashindwa kuendelea kwenye CAF Champions League kwenda kwenye hatua ya robo finali, chanzo kikubwa kabisa cha kuwatoa imekuwa ni kocha wao. Kwa sababu amekuwa ni kocha ambaye ana timu nzuri. Ni sawa na kusema umempa mtu bunduki mbili, kwamba ana bastola au ana submachine gun halafu ana gobole. Alafu yeye anaamua kutumia gobole, submachine gun anasema atatumia kesho, wakati ilikuwa inatakiwa kutumika leo kwenye kipindi ambacho kinatakiwa kufanya kile kinachotakiwa. Kuna watu wamesema Simba amepoteza nafasi nyingi sana. Nakubaliana na wao, lakini pia wanaozipoteza nafasi nyingi sana kazi yao si kufunga. Unajua kila mchezaji kwenye timu anakuwa na kazi namba moja, inawezekana mbili na tatu. Defender kazi yake ni kulinda na kusaidiana na timu. Akifunga ni alternative, it's just an option. Forward kazi yake ni kufunga, lakini anaweza kusaidia kulinda, si ndio? Sasa kama utawaweka ma midfield ambao kazi yao kulinda labda na kusaidia timu, halafu ung'ang'anie wao ndio wafunge, wakikosa kazi ya kufunga sio kazi yao namba moja. Ukiwaweka ma forward wakakosa, utasema jamani, mimi watu wote nilikuwa nimewaweka. Mfano Simba hawasemi, mimi taarifa nilizonazo nasikia Sowah kanunuliwa shilingi bilioni 1, taarifa ninazosikia. Sasa kama unakuwa na mchezaji ambaye umemnunua bilioni 1 unamweka kwenye benchi, ulimnunua nini? Kocha wa Simba inaonekana alikuwa ni mtu ambaye kimentality ni kocha wa timu ndogo. Hakuwa akijua Simba inahitaji nini hasa. Confidence yake ilikuwa over. Inawezekana ni kocha ambaye hashauriki pia. Una midfields wako ambao ni wachezaji kama kina Kagoma. Unakwenda kucheza ugenini. Unatakiwa kuwa na solid people, kwa maana ya kwamba wale, mfano mimi ningeweza kusema hata angeanza na Kagoma na Kante. Kwamba inaanza na wote wale. Halafu baada ya kipindi cha pili kuona ni sare, naweza nikaangalia umeshajua ladha au steam ya wale mnasema wanacheza aina gani. Sasa naweza nikaanza kuongeza watu wa kunyumbulika, lakini kipindi cha kwanza ni kwanza lengo kwa Simba litakiwa wanapokwenda ugenini wakiwa wametoka kwao hawana hata pointi moja. Simba litakiwa cha kwanza kupambana kuvuna pointi. Ikiwezekana kama umeona sasa mpinzani kuna katobo amekuachia, basi tujaribu na pointi 3, lakini sio kutoka mikono mitupu. Simba wangetoka na pointi 1, kama ukipata pointi 3 katika mechi ya pili umefikisha 4. Lakini Simba kama watafanikiwa kupata pointi 3 kwenye mechi ya pili, ya tatu, maana yake bado kutakuwa na pointi 3 katika mechi 3. Bado uko katika hali mbaya sana. Ukipoteza ndio masalamu. Haleluya, tutaonana. Kwa hiyo Simba walikuwa na kocha ambaye alikuwa anaangalia vitu kwa wepesi, na inawezekana kwa sababu ya level yake yeye hakuwa amefundisha labda kwenye level ya kubwa ya Champions League ya CAF. Ni kocha ambaye hakuwa amefundisha timu kubwa kama Simba. Ni kocha ambaye labda ana ugeni na soka la Afrika. Kwa hiyo hakuwa ni msikivu au hakutaka kuelewa. Lakini ukiachana na hapo sasa unarudi pia kwa wachezaji. Kwenye performance ya Simba kabla kocha hajaja kujiunga na Simba, hata alivyokutana nao wao, performance ya Simba unajua kwenye zile mechi mbili Simba wanafuzu kuingia kwenye hatua ya makundi, zote zilikuwa ni mechi mbaya. Performance ya Simba ilikuwa ovyo except mechi moja ambayo nafikiri kipindi cha pili wafunga bao 3. Bas, the rest Simba hawakuwa tena kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo wameendelea kuwa hivyo hivyo.
Kwa Simba wao wenyewe wanapaswa kulitafuta hili tatizo ndani yao. Kuna nini? Kwa nini wachezaji wao hawana spidi? Kwa nini wachezaji wao hawana haraka? Inawezekana pia ndani ya kikosi chao wana wachezaji wenye mentality kama ya Pantev pia. They don't care kwa sababu as long as they are getting their salary, kwa hiyo hawajali. Mshahara watapata, kwa hiyo nini wanachokikosa kitu kingine? Kwa sababu nilitolea mfano mechi moja ile ya walipoteza dhidi ya Petro. Baada ya kuwa wamefungwa, unawaona hata mpira umetoka, yani mchezaji wa Petro anachelewesha mpira makusudi, wa Simba naye hajali. Anaufuata kama vile anakwenda kununua nyanya soko la Ilala kule kwenu. Anakwenda taratibu wala hajali. Yani watu fulani hivi hawana wasi. Simba wametoka kufungwa na Petro siku mbili tatu wako kwenye maandalizi, unamuona yule nani anakata mauno, Joshua Mutale yuko busy na mauno, lakini akiingia uwanjani hauoni hiyo kazi yake. Yani anakatika, anacheza, yani utafikiri mcheza show watu wangapepeta. Sasa mimi nafikiri si jambo zuri kuwa na wachezaji wenye mentality ya namna ile. Na ndio maana niliwaambia siku kwenye makundi wakati tunazungumza kwamba mimi naiona advantage kwa Yanga kuwa kwenye kundi gumu, kwa sababu they will feel like they are an underdog. Na sisi ndio tulikuwa tunawaona hivyo watu wengi mkisema. Lakini mimi niona advantage kwa Yanga kwa sababu Yanga itawasaidia kujisqueeze, kwa sababu watu wote nyinyi mnaona ni watu wa chini. Kwa hiyo watajisqueeze kupambana, watawapush wachezaji wao. Lakini Simba kwenye group hili ilikuwa inaonekana one of the favorite. Kwa hiyo maana yake hata na wachezaji wao wamerelax na wamekuwa na wachezaji wenye mentality niseme ya timu ndogo. Yaani Simba ina wachezaji wenye mentality ya timu ndogo, sio timu ambayo inataka kufanya vizuri na kwenda finali ya CAF Champions League. So wanatakiwa kuchange. Na Simba wakiendelea na wachezaji kama hawa, mimi nafikiri hawawezi wakafika mbali, kwa sababu mentality hiyo ikirudi ikawa kwenye ligi kuu pia itakuwa ni kazi bure tu. Kwa hiyo wanapaswa kukaa na wachezaji wao, kuwaambia na kuwaonya na wawaeleze ukubwa wa Simba. Simba si timu kubwa Tanzania, Simba si timu kubwa Afrika Mashariki. Simba ni timu kubwa Afrika. To be on top 5 ya CAF ya Afrika sio jambo dogo. Kwa hiyo kama watakuwa wanashindwa kuwaeleza wachezaji, maanake itarudi kuwa tatizo la viongozi. They have to tell them the truth.
Jembe hapo hapo Matola. Watu wanasema makocha wote wengine wanakuja, Matola yupo tu, Matola yupo. Kuna watu hawana imani na Matola, wanachama klabu ya Simba wanaona kama hebu Matola naye atupishe ili tutengeneze squad mpya katika technical bench.
Unajua Matola amefikia kwenye ile level ya, unajua Watanzania ni watu wengi na tuambianage ukweli. Watanzania watu wengi sana ni kuna watu wana wivu. Ni wale watu ambao wanachukia mafanikio ya wenzao. Unaweza nikutolee mfano, unaweza kuwa unakaa mtaani, umenunua kagari kako, basi kile kitendo cha kuwa unapita tu umeweka kishoka, na kama jamaa analinga kwa sababu umeweka tu kishoka. Sasa mimi gari yangu nisiweke kishoka tena. Yaani niendeshe na wao. Yaani nyinyi mlikuwa mnatamani hata wakati napita pale niwe sionekani, yaani nimetitia chini afu naona kwa kutumia sijui labda nini Bluetooth. Kwa sababu hata ile kuonekana tu kwenye gari yangu na wakera na yenyewe. Nikiweka tinted asema anaweka ma tinted kusudi asalimie wananchi. Kuna vile vile mentality vya sisi wa Tanzania wengi tunavyo vya, au mtu anakaa mtaani kijiweni, hafanyi kazi. Wewe kila siku unaamka asubuhi unakwenda ofisini, kila ukipita pale jamaa jidai mtafanya kazi, si ndio? Baada ya muda umenunua TV nzuri, baada mimi imewahi kunitokea. Nilikuwa nakaa Sinza pale kijiweni. Sasa kipindi hicho mambo ni magumu, niko Habari Corporation. Nilikuwa navaa buti moja, sasa unajua napenda mabuti yale Timberland. Sasa Timberland yangu mimi la kunyunga. Baya, unajua sasa nikipita pale mtaani wananicheka bwana. Unajua cheki Timberland leo jamaa. Kwa mimi nikaenda paka nilipokuja kuanza kupata hela, kanunua Timberland. Ile yenyewe original sasa. Na mimi nilikuwa lazima nivizie, nikupita jioni wapo pale, lazima nichelewe ofisini ili nipite jioni wako pale waione Timberland. Na nikipita na Timberland mpya hawazungumzi, wote wako kimya. Unaona? Sasa hii ndio imekuwa tabia ya sisi Waswahili kusemana na nini. Matola ukiangalia kawakosea nini? Yupo siku nyingi. Okay, kukuwepo kwake kwa vigezo watu waambie inakwamisha nini? Kwa sababu unapokuwa unamkosoa mtu lazima una hoja. Umemwona tu siku nyingi tu basi labda umekereka tu. Ndio ana tabia hiyo. Yaani wakikuona tu siku nyingi tu wanakereka tu.